Okay, mpenzi mtazamaji, Sasa TV tukiwa mitaani unakuja kupiga story na moja kati wana wapiga kazi kubwa na ni timu kubwa ambao mambo ni makubwa sana mkoani Kigoma. Leo hii nimeamua kuja kukutana na wenyewe nipige moja mbili tatu ambayo kwa kuwepo kocha na moja mchezaji ambaye sitaki kuzungumzia mengi sana kuhusiana ila kocha mwenyewe atazungumzia zaidi na ataonyesha uwepo wake na mchango katika timu. Ya, mimi naanza na kocha. Kocha, mambo vipi?
Safi.
Harakati.
Nashukuru Mungu.
Siku ya leo nimekuona upo mishemishe na vijana wameitikia wito kweli.
Ni kweli hiyo ni kawaida yetu sababu hii ndo kazi yetu.
Unajiandaeje bwana? Watu wana pressure sana, afu unaona wito ni mwingi sana. Sijui umefanya kwa lengo gani au uko imara wa timu au unataka kuandaa vijana kwa ajili ya mechi zijazo?
Na kama nilivyoanza awali kwamba hii ndo kawaida yetu, hii ndo ajira yetu, ni lazima ukute hivi. Chochote kile kitakachokuja mbeleni ili tukabiliane nacho. So hii ndo ajira kabisa.
Okay. Unajua pale mtazamaji hata uchukua bana, leo mtazamaji ameibukia wapi na amefikia maeneo gani, kulikoni, na wanataka kufahamu zaidi upana wa timu yako na jina. Ya labda kidogo unaweza kutuambia jina na upana wa timu yako na matarajio ambao kama kocha ambao umeandaa kwa kipindi hichi ambacho cha mazoezi.
Ndio kwa upana wa timu, kwanza kwa timu inaitwa Asku. Ni timu kabisa kongwe, na upana zaidi wa timu yetu ni kuandaa vijana ili tufikie malengo, kombe, na vijana pia wenyewe wapate kujiendeleza wenyewe kwa timu zingine kubwa zaidi.
Okay. Kwa vijana upi na ulivyoandaa wewe kijana upi, unajua kabisa vijana wangu kama jinsi nilivyowaona na upana wa timu yangu, kijana yupi ambaye anaweza kusaidia au mchezaji yupi ambaye kama ukiwa kama kocha unamtegemea?
Kwa upana wa wachezaji ni kweli kama nilivyotanguliza awali kwamba hii ni timu kubwa, na wachezaji siwezi nikasema kwamba namtegemea mchezaji mmoja, nategemea timu kama ilivyokuwa timu. So wachezaji wanaweza wakawa wanatofautishana kwa viwango vyao kutokana na namba wanazocheza, lakini naamini vijana wapo vizuri.
Okay, kama siku na siku hizi tatu kulikuwa kuna ligi yote inaendelea hapa kijijini kwetu na soon ligi inakuja. Matarajio ya timu natakiwa mfikie wapi? Maana ligi itapoanza labda kuna wengine matarajio yafikia tufike nusu, wengine tufike robo. Timu kama timu umeandaeje na una uhakika gani na ligi itakapoanza?
Ndiyo ndugu mtangazaji, kwanza naweza nikasema kwamba kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa amezidi kutupa neema, tupo hai, na timu yetu ya Asku ni timu ambayo kuna ligi ambayo iliyochezeka hapa DRC, hatukubahatika kweli kushiriki ligi hiyo kwa changamoto ndogo ndogo, ila kwa sasa nahisi kwamba tunanoa timu vizuri, chochote kile. Kama ni ligi itakapoanza, kama itakuwa kesho, kesho kutwa, sisi tupo tayari. Tunaandaa timu kabisa ipasavyo.
Kwa uhakika wa kuchukua kikombe.
Uhakika huo upo sababu tunaandaa, ndo matokeo, ndo kawaida ya timu kabisa. Timu inapokuwa kwenye mazoezi inajiandaa kwa sababu ifike final na ifikie lengo kabisa ya kuchukua kombe.
Uoga unapata mshtuko gani pale unapoandaa timu yako muda mrefu afu unakuja kukosa kombe?
Ni kweli mshtuko. Kwanza sisi katika taaluma ya mpira huu tumeelimishwa kwamba mpira una matokeo matatu. Naweza nikashinda, nikadraw, nikachukua ushindi. So unajua mtu ukishafikia, mfano umefika final au umesha nusu finali au robo finali, lazima iume kwa maandalizi ambayo ameandaa. Ni jambo la kumpongeza mpinzani akikushinda.
Okay. Mpenzi mtazamaji Inside TV, nikiwa mitaani kuja kupiga story na timu moja kongwe sana hapa kambini, napiga hapa kambini Nyarugusu, inaitwa Asku. Na timu hiyo imefanya vizuri mashindano mbalimbali, imefika nusu finali, imefika finali na pia hata kikombe kama tayari washakichukua. Yaani timu hii ipo vizuri. Leo hii nilikuja kupiga story na wachezaji pamoja na kocha, sababu muda mwingi timu imesimama, sijui wamejiandaeje na suni timu inaweza kaa ligi inaweza kaa hewani. Na wamejiandaeje kama jinsi alivyosema kocha kwamba wamejiandaa vizuri na watachukua kombe. Jamani wapendwa watazamaji, hebu kwa supporters na washabiki pia wa Asku, msianguke sasa timu imeyumba, hapana, timu iko vizuri. Okay kocha, asante sana. Na achukua upande wa pili huku kwa kijana. Bwana, mambo vipi?
Safi mwanangu.
Mambo anakwenda? Okay, unataka kutuambia nafasi yako na uwepo wako katika timu na sijui unaitwa nani hapa?
Mimi ninavyofahamika kwa ubora wangu ninavyoitiwa, naitwa Giba kwa jina maarufu naitwa GB14.
GB14. Hii GB14 ilitoka wapi au uliamua kupanga tu mwenyewe?
Amna, mi kwa jina hiyo ambayo niliyopangwa wenyewe imetoka kwa Blaza. Blaza ndo alinipa hiyo jina ya GB14.
Sasa GB14 ulipangwa kiaje? Maana tukiangalia kwenye memory hakuna GB14, hata kwenye flash hakuna GB14. Sasa GB14 ilitoka wapi? Kiwa unamaanisha nini?
Safi sana. Hiyo GB14 ilitokea kwa sehemu ambayo mimi waga inavyocheza. Namba yangu ya mgongoni ndio hiyo namba niliyoitaja hapo 14.
Kwa hiyo namba yako huwaga unacheza namba gani ukiwa uwanjani, na huwaga unatumia bidii gani, unatumia nguvu gani kwenye namba yako hadi kiasi kwamba kama kujitaji B14 kama kupenda hiyo namba, huwaga unacheza namba gani kwanza uwanjani?
Ya, kwa namba yangu mimi huwaga napiga namba 8 pale.
Napiga namba 8. Ukiwa kama mchezaji wa school, kuna kuwa siku unakuwa umeluzi au siku umekuwa upo uwanjani, timu huwaga inapata effect gani, inapata matokeo gani ukiwa upo uwanjani, ukiwa haupo?
Ya yangu naweza nikaongea kuwa nikiwa ndani ya uwanja timu kwanza inafurahi, maana uwepo wangu kuna sehemu nyingi ya nafasi.
Kwa hiyo uwepo wako unaweza kutengeneza. Okay, tusende mbali, siku hizi mbili tatu kuna ligi inakaribia kuanzishwa hapa, na ukiwa kama mchezaji wa school umejiandaeje sasa wewe kama wewe?
Ya, mimi naweza nikaongea kuwa eti nimejiandaa, lakini gadi ya Kiblesi wewe mwenyewe unajua tukio langu ambao gadi ya Kiblesi mimi naweza nikainua. Lakini sina uwepo sana kwa timu, lakini Mungu akisaidia USA inanihusu.
Okay. Kwa hiyo ni mtu wa safari.
Ya.
Okay. Sasa mbali sana, afu nikija kucheki nakuta tayari una makovu nini sielewi, na ukiwa kama mchezaji labda ulumia uwanjani, ulumia wapi sijaelewa makovu yamekuweje?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba ni kuwa mimi kovu zimetokea kwa mahangaiko, nilikuwa tu ninahangaika kwa hatua ninazopiga piga, nilipata ajali kali sana ya pikipiki ya. Niligongwa na boda nisiyemfahamu, ndio nimepata ajali.
Okay, ulikuwa na mahangaiko ukapata ajali. Okay, timu kama timu ilipokea masikitiko gani baada ya kupata ajali?
Ya kwa kuhusiana na timu ilivyofanya kusikia habari kwetu mimi nimepata hiyo ajali, walifika pale nyumbani, ilikuwa ni asubuhi, maana walikuwa tizi asubuhi. So nilishinda mpaka usiku, asubuhi ndo wakaja kuniona, wakanipa pole pale na mambo mengine sina, tunajuana walivyofanya.
Okay, asante sana. Unaahidi watazamaji wa Sadi TV na pamoja na mashabiki wa Asku?
Ya, mimi nitaongea kwanza kwa Sadi TV. Hii TV mimi huwaga naifuatilia sana, na ni TV ambayo inakuja kwa kasi zaidi.